Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa baada ya wekundu wa Msimbazi kutua hapo jana. Hii leo muda mchache ujao wapinzani wao Asante Kotoko kutoka kule Ghana watatua hapa uwanjani. Twende moja kwa moja tukaangalie kile watakachozungumza. Tutazungumza na kocha, nahodha, lakini pia wenyeji wao upande wa Simba. What's your name, coach?
Coach Samuel Kwesi Fabin.
Samuel Kofi.
Samuel Fabin.
Okay. How's your preparation? You are going to face the giant club in Tanzania and East Africa, Simba.
Yeah, we know Simba is a big club, very, very good club. So we are prepared. Unfortunately, our league is on hold, but I think we are prepared for the match. They're going to see good football. You know, when people see good football, they enjoy good football. So that's what we are going to give them tomorrow.
You have any player who plays in the national team in your squad?
Well, we have about 4 or 5 of them who play for the local Black Stars. But you know, of late, our national team is only foreign-based players. So the local players, for the local Black Stars, we have about 5 of them in the team. Definitely, it's a friendly game, but you know, in quotes, so it's going to be a tough, tough, tough game.
Thank you.
Thank you.
Naam, tuko na kiongozi pia hapa, Kaimu Makamu wa Rais wa klabu ya Simba, Idd Kajuna. Pengine tayari tumeona wageni wameshatua hapa nchini. Nini unawaambia mashabiki wa soka ambao walikuwa pengine wanasikia tu Kotoko watafika?
Kiukweli niseme tu kwamba kama mlivyojionea wageni wetu wamefika. Tunashukuru Mungu wamefika salama kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Lakini vile vile nimeona ujio wao wa uchangamfu wao, unaona kabisa wana hali, wamekuja kwa ajili ya mchezo. Mmesikia maelezo ya coach anasema wana wachezaji wanne watano kwenye timu ya taifa, japo ni wachezaji ambao ni wa ndani, lakini vile vile anaamini wanacheza na timu kubwa. Kwa hiyo yeye binafsi pia anaona kama mchezo utakuwa mchezo ambao una hamasa kubwa na mchezo ambao kwa sababu wanaitambua Simba kwa timu kubwa na wao watajipanga zaidi. Kwa hiyo mimi niwaambie wanachama wa Simba kwamba yajayo yanafurahisha, kwamba wajitokeze waje waone kwa macho yao, wasikae tu kwenye viti ndani wanaangalia. Huko tuache watoto alafu sisi tujongee kwenye uwanja wa Taifa kwa wingi na tukiwa kwenye jezi mpya ya Simba ambayo leo saa 10 itaanza kutoka na kuuzwa na bei zake zimetangazwa na 25,000. Twendeni uwanja wa Taifa kibingwa zaidi.
Yes. Zungumza na nahodha wa timu hii Mr. Amos. How was your preparation? We are going to face a giant team in Tanzania, Simba, and we have Kotei and Gyan from Ghana.
Okay. Well, I would say our preparations towards this game is very high because we know Simba to be one of the biggest clubs in Ghana and the best in Tanzania. So getting this opportunity to play against them, I think it was a big honor for us to play against Simba FC. So we are well prepared towards Wednesday game, and we promise the fans we are in to give them a very good game. It's going to be a difficult game because, as I said earlier on, Simba is one of the best clubs in Africa and Kotoko too is one of the best clubs in Africa. So both teams playing together, I think it's a fine opportunity for us to also prepare our teams for the coming season. So tomorrow or Wednesday will be a very good game or a very good test for both sides, and the fans will really enjoy the game on Wednesday.
Ni katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere. Tumewapokea vijana wa Asante Kotoko, msafara wa watu 25 wakiwa wametua hapa, na hivi sasa timu hii inaondoka kwenda kupumzika hotelini tayari kwa mtanange wa hapo kesho dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ukiwa ni mchezo wa Simba Day. Kutoka katika uwanja huu wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.